Ndugu Ayubu ametoa wito huo ofisini kwake Mwera katika kikao maalum kilichoshirikisha uongozi wa wilaya Magharibi B, uongozi wa Wizara ya Elimu, mrajisi wa elimu, ZIPA, uhamiaji na wazazi wa wanafunzi wa skuli ya Aden kwa lengo la kuyapatia ufumbuzi matatizo yaliyopelekea kusimamishwa kwa wiki moja kuanzia tarehe 25 wiki hii. Amesema serikali inafuatilia kwa karibu matatizo yaliyopo skulini hapo ili kuona uongozi wa skuli hiyo unafuata taratibu, kanuni na sheria zilizopo katika utoaji wa elimu wa viwango vinavyokubalika na bila kuathiri mila na desturi za Wazanzibari.
Mkutano huu pia tuutumie kama tutaweza kuwafahamisheni nyinyi yale ambayo hamuyafahamu yanayoendelea ndani ya shule hii. Yapo ambayo hamuyafahamu, yapo mnayoyafahamu, yapo ambayo hamuyafahamu. Na very fortunately, kama serikali tunazo taarifa rasmi na tunazo taarifa zisizo rasmi.
Wazazi wa wanafunzi wa skuli ya Aden International wamekiri kuwepo kwa kasoro nyingi katika skuli hiyo, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa muda wa kuondoshwa watoto, kusomeshwa kwa somo moja tu la dini ya Kikristo, kukosekana kwa kamati ya maendeleo ya skuli na kutokuwepo kwa walimu wenye sifa, jambo ambalo linaashiria kushuka kwa kiwango cha elimu kwa watoto wao.
Shule anayo nzuri, kaitengeneza vizuri, na alipoanza alianza vizuri, mama tunashukuru, tumeenda naye vizuri, lakini kadiri muda unaokwenda, jamani, kimanagement mama anabadilika tena kwa mabadiliko mbaya sana.
Mtoa mtoto si solution, sote tunaipenda eneo la hatutaki kudhulumu. Lakini vipi tunasimama kutatua juu ya swala la muda na sisi watoto wetu wapate chuo? Ama nyinyi wenzanu mmeridhika kwa watoto wasikose wasisome chuo? Ikiwa kama wazazi wameridhika watoto wasisome chuo, basi tuendelee na situation aliyoiweka ili watoto wasisome chuo. Sasa hivi hii alipofikia leo 9:30, kesho 10, kesho 11. Francis Maria wanasomesha dini ndani. Yeye hata siku moja akasomesha dini mle ndani. Kwa hiyo watoto wakose dini skuli, wakose dini chuoni.
Aliyekuwa mwalimu wa skuli hiyo Bi Sarafina Bendu Kasmilu ameeleza kuwa mmiliki wa skuli hiyo Bi Pil Son Yun amekuwa akiwafanyia vitendo vya unyanyasaji na kuwanyima uhuru walimu na uongozi kushindwa kuajiri walimu wenye viwango vinavyotakiwa. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.